Kwamba sasa hivi dirisha dogo limefunguliwa la usajili na wachezaji ambao ni wa ndani pamoja na wa nje, na niseme tu kama Azam Football Club, sisi tumeanza muda mrefu kwa maana ya usajili wa Chirwa, taratibu zetu zinakamilika na dirisha hili maana yake linahusu timu zote kwa mtu ambaye anahitaji kuongeza wachezaji. Kumekuwa na tetesi na maneno mbalimbali kwenye mitandao kwamba kuna wachezaji ambao wamevunja mikataba na klabu zao, lakini wengi wakisema kwamba wachezaji hao wamevunja mikataba wanakuja kujiunga na Azam Football Club. Baadhi ya wachezaji ambao wametajwa akiwemo Tshishimbi wa Yanga, wametajwa Haruna Niyonzima wa Simba kwamba wanakuja Azam baada ya kuvunja mikataba yao na klabu zao. Tuseme tu kwamba sisi dirisha letu liko wazi, lakini so far hawa wachezaji bado hatujafanya nao mazungumzo na wala hatujaongea nao, lakini huu ni mchezo wa mpira. Mchezo wa mpira maana yake lolote linaweza katokea. Sisi dirisha liko wazi, tunamsikiza mwalimu anamhitaji nani. Mwalimu akimhitaji yoyote, iwe ndani ya nchi, iwe nje ya nchi, sisi tunachukua, tunaweka hapa, tunafanya mikataba, tunaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo nadhani kwa hili swala la wachezaji ambao wamebainishwa kwamba wanakuja Azam, naomba tuondoe pressure kwenye timu zao. Sisi hatujafanya nao mazungumzo, lakini mwenye mamlaka ya kutaka wachezaji kwenye klabu yetu ni mwalimu Hans. Akisema anataka yoyote kwenye klabu yoyote, tunafanya mazungumzo kama tulivyosema hapo awali na tutamchukua ili tuweze kupata huduma yake. Lakini so far hao wachezaji tunaomba wawe huru na maisha yao na vilabu vyao viondoe fikra hizo kwa sasa, kwa maana kwamba dirisha ndio kwanza limefunguliwa, wanaweza kwenda kokote kule, si lazima waje Azam Football Club.
Lakini kwamba umesema kwamba Mwalimu Hans anasema mchezaji yoyote kutoka timu yoyote na sehemu yoyote mnaweza mkamfuata. Kwa hiyo kama akimtaka Niyonzima mnaweza mkawa mmevunja mkataba na Simba.
Wewe ndio umemtaja kwamba mwalimu Hans akimtaka Niyonzima kwamba tunaweza tukamchukua, lakini so far mwalimu hajamtaja. Mwalimu akimtaja yoyote tutachukua. Mchezaji Tafadzwa Coutinho ambaye ni mchezaji wa timu ya taifa ya Zimbabwe ameondoka jana, ameelekea Liberia kwenda kujiunga na timu yake ya taifa. Yeye safari hii hakwenda moja kwa moja Zimbabwe, aliamua kufanya mazoezi kwanza hapa nyumbani na wenzie wa Azam. Baada ya kumaliza ni kwamba sasa amekwenda Liberia moja kwa moja na tayari ameshaungana na timu yake Liberia, ameshaungana na timu yake huko nchini Liberia ambapo watacheza na Zimbabwe katika mchezo wa kimataifa. Kwa hiyo Tafadzwa Coutinho ameshaondoka rasmi. Klabu ya Mtibwa Sugar imeomba kutumia uwanja wa Azam Complex katika mashindano yake ya CAF. Wengi mnakumbuka kwamba Mtibwa kwa muda mrefu ilikuwa haishiriki mashindano ya kimataifa kutokana na adhabu ambayo ilikuwa inawakabili, lakini msimu huu baada ya kuwa mabingwa wa shirikisho wamefuata taratibu zote za CAF na wameruhusiwa sasa wao kutumia uwanja kucheza mechi hizi za kimataifa. Kwa hiyo uongozi wa Mtibwa umeomba kutumia uwanja wa Azam Complex katika mashindano yake ya CAF. Nasi kama Azam Football Club tumewakaribisha kwa mikono miwili. Tumeshaongea terms, tumeshaongea utaratibu jinsi gani ulivyo. Kwa hiyo Mtibwa Sugar watatumia uwanja wetu katika mechi zao za kimataifa, na nadhani ratiba ishatoka tayari katika mashindano ya kimataifa kwamba nani anacheza na nani na nani anacheza na nani. Kwa hiyo uwanja wa Azam Complex ni uwanja ambao umeshatumia katika mashindano mengi ya kimataifa, hasa Azam wenyewe tukiwatumia katika mechi zetu za nyumbani za kimataifa, na hatujawahi kufungwa hata mechi moja. Kwa hiyo I wish ndugu zetu wa Mtibwa na wakija kutumia uwanja huu kama walivyotuomba, watashinda tena, watashinda wakishinda kutokana na ni uwanja ambao una bahati. Timu za taifa under 20, under 28, sijui under 17, under 15, under 23, timu ya taifa ya wanawake zote zinatumia katika uwanja wa Azam Complex katika mechi za kimataifa.